Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, hatimaye tumeweza kupata nafasi ya kufanya tena exclusive interview na mama ambaye ameweza kuruhusu kijana Harmonize aweze kupokelewa nyumbani kwake na kulala usiku mmoja baada ya kuweza kutokea Tabora. Kwa heshima kubwa mama, shikamoo.
Marahaba wanangu.
Kwema.
Kwema.
Kwanza nikupongeze kwa kile ambacho umekifanya, naamini wazazi wengi sana wasingeweza kufanya hivyo. Kitendo cha kuweza kukubali kumpokea kijana ambaye anatoka mkoani kuja nyumbani kwako na kumruhusu akalala kama mwanao kabisa bila tatizo lolote na akaoga vizuri. Hongera sana mama.
Nashukuru.
Ningetamani kufahamu kama mzazi, ilikuwaje rahisi kwa wewe kuweza kuamini kwamba anahitaji kuweza kupewa msaada kijana Harmonize?
Nashukuru mtangazaji kwa kuniuliza swali kama hilo. Mimi ilikuwa rahisi kumpokea kijana huyu kwa sababu kwanza hapa ndani nina vijana wengi ambao wamekuja kutafuta maisha na kila mmoja anakuja katika mtazamo wake. Huyu kijana alikuja akapokelewa na mwanangu, na mwanangu akanielezea jinsi alivyompokea na jinsi alivyomkuta. Akaja mwanangu akaniomba, naomba mama, nimempata rafiki, lakini rafiki huyu ana kipaji cha kuimba na amefika hana sehemu yote ya kulala. Nikamuuliza swali, mwanangu unamwamini? Akasema mama namuamini. Nikaja akaniletea yule kijana, nikamwongea naye, akanieleza alikotokea na maisha aliyokuwa nayo. Akasema ni kipaji chake cha kuimba, anapenda sana mziki. Umeona? Na mimi kama binadamu, mtoto wa kike na wa kiume, lazima mtu anapokuja ana uchungu wa kutafuta maisha, ukiwa kama mzazi lazima umpokee na kujaribu kumsupport kwa aina moja au nyingine. Kwa hiyo mimi support yangu kwake, kumpokea, kumkaribisha, akae na kijana mwenzie, kula, kulala na mambo mengine madogo madogo kama binadamu wa kawaida.
Hongera sana mama. Ni jambo zuri na laheri. Na nimeongea hapa na kijana akaniambia, Black ananiambia kwamba wewe pia ni mpenzi wa muziki sana.
Ni kweli
Ni kwamba kwenye kizazi kipya sasa hivi unafuatilia labda muziki wa sasa hivi unavyoendelea.
mimi napenda sana kufuatilia miziki, lakini na sehemu mbili za mziki.
Wapi na wapi?
Kwanza kabisa katika zile bendi za kiutu uzima napenda Msondo Jazz. Tukija kwenye miziki ya vijana kizazi kipya, nimetekwa sana na Harmonize. Sijawahi kupenda mziki wa vijana, lakini Harmonize aliniteka.
Kwa nini Harmonize na sio wengine?
Kwa sababu zake akiimba zina mvuto, zina maneno mazuri, zinafundisha. Umeona? Kwa hiyo na jinsi vile alivyo, yani anaimba kwa uhalisia. Hamuigi mtu, hana kumrekodi mtu kusema amechukua nyimbo ya mtu akaipeleka kwake. Hiyo haipo kwake.
Safi sana. Nadhani leo hii ni siku kubwa sana kwa Harmonize na Konde Gang kwa sababu tangu ameweza kuondoka alipokuwepo mwanzo alianzisha record label yake na sasa hivi imefikisha miaka 4. Leo hii hapa ni siku kubwa sana kwa Konde Gang na nadhani kwa huu ujumbe kama mzazi yeye mwenyewe akiuona na akishuhudia utakuwa na maana kubwa sana kwake. Kwa wewe kama shabiki yake una kipi cha kumwambia Harmonize kwa leo hii siku kubwa kabisa Konde Gang?
Nashukuru kwa kuniuliza swali zuri na gumu kidogo, lakini mziki ni upambanaji. Mziki ni kazi. Mziki una maadui. Sawa? Kwanza alikuwa chini ya lebo ya mtu, akatoka akaanzisha lebo yake. Kwa hiyo mimi ninachomuasa kama Harmonize, mimi kama mimi, kwanza asichoke kupambania kazi yake, mziki wake usife, awahamasishe washabiki wake wampende, na kuhamasisha kwake atoe nyimbo nzuri mpya zinazowavutia watu kila siku. Na isitoshe asichoke. Kila sehemu kuna maadui. Asiogope eti mtu ana jina kubwa, ana lebo eti nilianzisha lebo ikawa lebo kubwa, mimi ndo mwanzilishi niliwaanzisha watu afu wakawa na lebo zao. Hayo ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Yasimvunje nguvu, awe na moyo, aendelee kupambana. La mwisho, awapokee wasanii wadogo wadogo wenye kuweza kuanza kujifunza, kwa sababu kila mtu anakuwa na mwanzo na kila mtu anakuwa na mwalimu. Hata yeye alikuwa na mwalimu. Kwa hiyo anapompokea mtu, Mwenyezi Mungu atazidi kumbariki, atamfundisha na atazidi kuwa na jina. Kwa hiyo atakuwa yeye alianza akafundishwa na yeye akawapokea watu akawafundisha. Kwa hiyo ina maana lebo yake itaendelea, nilikuwa na huyu na huyu na nikamfundisha huyu na huyu, na kila atakayetoka kwake atamfundisha mtu mwingine. Kwa hiyo lebo yake itazidi kukua zaidi.
Ushauri mzuri sana. Hasa mama, kuna kitu kimoja nadhani kama unafuatilia mitandao, kama utakuwa umepitwa na hili, labda ningekuambia. Juzi hapa ilitokea swala la Harmonize na Mwijaku, mmoja wa watu ambao walikuwa karibu sana wana wanasapotiana. Kama vile Harmonize aliimba kwamba kwenye nyimbo yake mpya Leave Me Alone kwamba hahitaji tena chawa, akasema wakina Hechi, Baba Levo na Mwijaku hawahitaji tena kama chawa. Anataka mziki wake unaweza kujipush mwenyewe bila kuwa na maneno ya watu nyuma ambao wanatoa maneno na vitu kama hivyo. Tukaweza kuona kama kuna maneno yanaendelea kwenye mitandao, wale watu baadhi wakawa wanaweza kuendelea kumdisi Harmonize na vitu kama hivyo. Wengine wakawa wanasema alichokifanya nyuma kipindi akiwa na Kajala kuna makosa alifanya ile mitandaoni kama uliona, wakawa wanasema wanatumia ile makosa kama kumwadhibu nao sasa hivi. Kama mzazi, mimi naamini unajua kwamba hakuna kosa ambalo ladumu, kuna kukosea na kukosea ndo kupatia. Kutokana na kile ambacho kinaendelea labda sasa hivi mvutano wa maneno na baadaye kusema hataki kuwa na chao, una kipi cha kumshauri Harmonize kwenye hilo?
Cha kumshauri mimi kama mimi, kwanza nikiwa shabiki wake, sawa? Mtu anaamua kile akipendacho. Harmonize asimame pale aliposimamia, kwa sababu chawa hana nafasi. Na chawa anakuja sehemu yenye maslahi. Mbona mimi sina chawa? Kwa sababu sina kitu. Sawa, pale pana kitu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anachukua neno la huku anapeleka huku, anatengeneza kitu kwa ajili ya maslahi yake, sio kwa maslahi ya Harmonize. Kwa hiyo chawa aliamue kama yataki chawa. Tena akatae machawa, sio chawa mmoja, akatae machawa. Na kila aina ya chawa, kwa sababu chawa baadaye huwa anageuka na kuwa kunguni.
Sawa sawa. Bi mkubwa, kabla sijamaliza interview ningetamani kujua kuhusiana na Memorize. Ameleta leo zawadi ya ndizi kwa ajili ya kumpelekea Harmonize. Ni kitu kikubwa sana. Kama mzazi labda huenda wewe ukawa unaelewa kwa nini ameweza kuchagua zawadi hii na sio zawadi nyingine yoyote.
Mimi kama mzazi, kwanza nasema kwa Memorize alichokifanya kakifanya ni kizuri na kikubwa, kwa sababu mtu anatoa kulingana na uwezo wake. Na mwingine anaweza akawa na kitu kikubwa lakini asiwe na uwezo wa kutoa, lakini Harmonize na nimemolize amefanya kitu kizuri, ametoa kitu ambacho amekiona yeye akikipeleka kitafaa. Kwa hiyo zawadi haina udogo. Zawadi hata kama umeletewa sindano ya kushonea nguo ni zawadi, unapaswa kuipokea na kuishukuru. Kwa hiyo ndo uwezo wake.
Ya kabisa. Na kikubwa kingine cha kuongezea hapo kuhusiana na Memorize, labda aliweza kusema nyimbo ambazo anazipenda za Harmonize ni nyingi sana na ndio maana anamsupport toka alipoanza. Na wewe pia unasema unampenda Harmonize, lakini pia kijana wako naye anaimba. Kwenye familia yako ningetamani kujua, je, kuna connection labda ya maisha ya muziki, labda baba alikuwa mwanamuziki, yani kuna mtu yote labda alikuwa anafanya muziki?
Hapana.
Hapana. Da, noma sana. Na una nyimbo gani ambazo unazipenda kwa Harmonize? Yani top kwenye list yako ni
Sikumbuki.
haukumbuki, lakini ziko nyingi unapenda.
Zipo nyingi. Yaani toka alivyoanza kuanzia chipkizi, yani ana nyimbo nyingi sana za zamani. Kwanza zile nyimbo za zamani ndo zaidi kuliko hata hizi mpya. Yaani toka anavyoanza alikuwa anaimba nyimbo nzuri sana. Lakini kwa sasa hivi sikumbuki kwa haraka haraka.
Kabla sijamaliza, kitu kimoja ambacho nimesahau mama, nimesahau kuuliza jina lako. Ili Harmonize akiona kule ajue kwamba ni nani aliweza kuongea, labda ni bi nani ameweza kuzungumza.
Mimi jina langu naitwa Hasina Athumani Himba.
Asina Athman Himba. Nikushukuru sana kwa muda wako bi mkubwa. Yaani imekuwa moja ya interview nzuri sana. Nadhani kwa yule ambaye anatazama, kwa bi mkubwa hapa kila alichokizungumza ni maneno ya ukarimu sana na mazuri, lakini pia ni jinsi gani ambavyo anapenda muziki wa Harmonize, na hii inaweza ikawa kama fundisho kwa vijana ambao wanafanya muziki pia waweze kuiga kile ambacho anakifanya Harmonize. Cha mwisho cha kumalizia mama yetu.
Cha mwisho nachomalizia, kwanza nawashukuru nyinyi watangazaji kwa kuja hapa na kwa kukubali ombi la Memorize. Kwa sababu kwa haraka haraka mtu akiwa mgeni na kuwapata watu kama nyinyi na kuwa ngumu. Kwa hiyo kwa wale wote waliomsupport Memorize pia nawashukuru. Kutoa ni moyo, si utajiri. Hata ukitoa neno moja la kumwambia mtu karibu pia umetoa. Si lazima utoe pesa. Kwa hiyo kwa sisi wote tujifunze kumsaidia mtu. Kwa sababu unapomsaidia mtu ni sawa na kusema umetoa sadaka. Sadaka si lazima utoe kanisani, misikitini, hapana. Hata kumkirimu mtu ambaye ana njaa ukampa chakula umemsaidia. Ukampokea mtu ambaye hana pa kulala pia umetoa sadaka. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakuwa anakulipa. Utaona silipwi leo, lakini utakuja kulipwa siku ambayo hutoijua umelipwa kwa kutenda wema gani. Kwa hiyo hilo ndo ya kwangu.
Nashukuru sana kwa muda wako mama, asante sana pia kwa ukarimu ambao umeweza kuonyesha Memorize, na imani hiyo ni tabia yako. Ingekuwa tabia yako huenda usingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu leo akakupa mtihani na umeweza kuvuka. Nadhani hata wanaotazama watakuwa na mengi ya kuweza kupongeza. Tunashukuru pia kwa wewe kutupokea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda wako mama. Asante pia kwa support ambayo umemsupport kijana, ni nzuri sana. Mungu akubariki zaidi. Kwa leo mimi sina la ziada. I go by the name Stefano Temo from Tanzania. Shout out to my director behind the camera, Director MK. We out yo. Ciao.